Wa min al-ijma', lakini miongoni mwa nukuli za ijma' ya wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa ziko nyingi, nitosheke na moja, nukuu moja tu ambayo ameitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala Abu Zakaria katika sharhi ya Sahih Muslim kwenye kitabu al-Imara akizungumzia mambo haya. Faqala rahimahullahu ta'ala, msikilize al-Imam an-Nawawi, qala ajma'a al-ulama ala wujubi ta'ati al-umara'i fi ghairi ma'siyah, wamekubaliana maulama wa Kiislamu toka huko zamani mpaka sasa juu ya kuwatii watawala wa Kiislamu katika yasiyokuwa maasiya kama nilivyoeleza. Ndugu zangu Waislamu, ukiyasoma maneno mbalimbali ya wanawachuoni wa Kiislamu juu ya uwajibu wa kuwatii watawala wa Kiislamu, kisha ukaangalia hali waliokuwa nayo Waislamu wengi kwenye miji yao kwa watawala wao, utafahamu kwamba mlango huu umepuuzwa. Ikiwa watu wanaujua basi wameupuuza, au mlango huu haufahamiki kwa Waislamu wengi. Badala yake Waislamu wanatanguliza hisia zao, hasira zao, wanatanguliza jazba zile za kukosa baadhi ya haki zao, na wanafanya uasi mkubwa kwa watawala wa Kiislamu. Kwa wale wenye kusoma i'tiqadi ya ahli sunna wal jamaa, mnakifahamu kitabu chenye kuitwa Aqidatu Tahawiyya cha al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi, kitabu adhim umda kwenye kutubu za aqida inda ahli sunnati wal jamaa. Talabatul ilm wanakifahamu kitabu hicho na wanasomeshwa. Katika aliyezungumza al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi rahimahullahu ta'ala kwenye al-Aqida at-Tahawiyya anasema, wala nara al-khuruja ala aimmatina wa ulati umurina wa injaru wala nad'u alayhim wala nanzi'u yadan min ta'atihim wa nara ta'atahum min ta'ati Allah azza wa jalla fariidatan ma lam ya'muru bima'siyah wa nad'u lahum bis-salah wal mu'afah ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala anasema wala nara al-khuruja, hapo wanazungumza kwa niaba ya ahlus sunna, na sisi ahlus sunna hatuoni kwamba inafaa kufanya uasi ala immatina, kuwaasi watawala wetu, wa ulati umurina, na wale wenye kusimamia mambo yetu kwenye serikali, wa injaru ay wa indhalamu, hata kama wakifanya dhulma. Hatuoni sisi ahlus sunna kwamba inafaa kuwaasi hawa maimamu wetu na watawala wetu kwa sababu ya kufanya dhulma, bali anasema wala nad'u alaihim, wala hatuwaombei dua mbaya. Sio katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa kusimama kwenye vinara vya khutba katika manabir fil masajid, kwenye karasi fil muhadharat wa fi durus, ukaanza kuwalaani watawala kwa kuwataja majina yao, ukawashushia laana kwa sababu ya mikhalafa waliokuwa nayo. Hiyo sio katika manhaji zetu. Watawala hawaombewi dua mbaya, wala nanza'u yadan min ta'atihim, na wala hatupokonyi mkono wetu kuutoa katika taa yao, la, tutaendelea kuwatii. Wanara ta'atahum, anasema al-Imam Tahawi, na tunaona kwamba kuwatii hao watawala min ta'ati Allahi azza wa jalla faridha, ni katika sehemu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona ni jambo la faradhi. Ma lam ya'muru bima'siyah, muda wa kuwa hawajaamrisha maasiya. Wanad'u lahum, bali tunawaombea watawala bisalahi wal muafa, kwamba Allah watengenezee jambo lao, awape islahi Kama ni waovu wawe wema, na tunawaombea afya katika utawala wao. Huyo ni al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala akinukuu mu'taqad wa ahli sunnati wal jamaa katika mambo ya watawala. Nikiendelea kidogo ndugu zangu Waislamu, nasema jambo hili nitalikatakata. Mfahamu ndugu zangu kwamba masala ya ta'atu ulati umuri almuslimin fi ghairi ma'siyah, hili jambo la kuwatii watawala wa Kiislamu katika yasiyokuwa maasiya, kwa nini ahlus sunna wamelisisitiza na wamelifanya ni msingi katika madhehebu yao? Jawabu ni kwa sababu ya mafundisho mliyoona. Dalili za kwenye Qur'ani na Sunna ndiko zinakoelekeza na sio rai. Dalili za kwenye kitabu na Sunna zimeelekeza kuwatii. Rai yako inaweza ikakataa, lakini adilla zimeelekeza huko, na ahlus sunna wal jamaa wakazisimamia hizo adilla kwa vitendo. Ukiangalia historia ya tawala za Kiislamu baada ya al-Khilafatu Rashida, baada ya ule ukhalifa ulioongoka, khilafa aliyoitabiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile al-khilafatu 30 sana, baada ya kupita ile miaka 30 ya khilafa iliyonyooka, ziliingia dual zingine. Waliingia Banu Umayya, wakaingia Banu al-Abbas, ad-dawla al-Umawiyya, ikaja ad-dawla al-Abbasiyya, ad-dawla al-Uthmaniyya ambayo ndio ya mwisho kuanguka. Ukisoma vitabu vya historia, hebu pitia kitabu Al-Bidayatu wan-Nihaya cha al-Imam Ibn Kathir, uone habari mambo yalivyopita. Kazungumza mambo kwa tafsiri ya hali ya juu. Kile kitabu ukisoma, kuna baadhi ya maeneo lazima ulie, namna Uislamu ulivyokuja kukosa nguvu, namna ulivyokuwa na izza, alafu ulivyokuja kuporomoka. Kuna mambo mabaya tu yalifanywa na baadhi ya watawala, watawala madhalim. Al-Imam Adh-Dhahabi katika tarjama ya Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi katika Siyar A'lam an-Nubala ana maneno yake anasema, lau takhabathat al-umam, na huyo alikuwa katika watawala wa Kiislamu na Waislamu wakimtii, asema lau takhabathat al-umam wajaa kullu ummatin bikhabithiha wajinahum bihajjajin laghalabnahum. Umma zikifanya uovu, kila umma ukaja na muovu wao, sisi tukamchukua Hajjaji tu tungewashinda kwa yale aliyoyafanya. Anaingia Iraq, anawaambia Waislamu, ara ruusa qad aina'at wa qad hana waqtu hasadiha, naona vichwa vimewiva, umefika wakati wa kuvuna, watu wanachinjwa kama kuku minal muslimin. Naam, Allahu musta'an. Historia inaumiza, bali Waislamu wakiwepo masahaba, baadhi ya masahaba katika sigharu sahaba wamesalishwa na imamu kalewa, baada ya salamu awambia hal azidukum, niongeze tena, ongeza kingine. Lakini kwa nini ahlus sunna walisubiria mambo haya? Walipatikana baadhi ya watawala katika Bani Umayya, imethibitika walikuwa ni waizi, na hilo linazungumzwa na ulama, wabadhirifu, wakiiba mali za umma, wakijimilikisha, wana ubinafsi. Lakini ahlus sunna walikuwa chini ya daula hizo, tena watu bora kuliko sisi, na walikuwa wakikataza kufanya khuruji kwa adilla hizi. Sasa ahlus sunna wamekubali hilo kwa sababu ya adilla hizi, lakini pia Katika kutokufanya khuruji kwenye kuwatii watawala kuna manafi mengi, kuna maslahi makubwa yanapatikana. Ukipima baina ya masalih wal mafasid utaona kwamba ahlus sunna wal jamaa wameweka msingi madhubuti uliotizama masalih. Suala la kuwatii watawala hata kama wana mapungufu na wana dhulma na hawana uadilifu, muda wa kuwa ni Waislamu, hili jambo lina manufaa makubwa. Manufaa yake yanaurejea umma, kadhalika mtu mmoja mmoja ananufaika. Miongoni mwa manufaa napenda niyataje hapa, jambo la msingi sana katika faida za sisi Waislamu kuwatii watawala, katika faida ambazo tunapata na manufaa ni imtithalu amri Allahi azza wa jalla bitahqiqi ta'ati ulati umuri almuslimin. Ndani ya jambo hili kuna kufuata amri ya Allah azza wa jalla kwa kulihakikisha au kwa kulitekeleza jambo la kuwatii watawala wa Kiislamu. Maana Allah ndiye aliyetuamrisha, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Sasa tukisimama katika kuwatii watawala inakuwa tumetekeleza maagizo ya Allah, tunamtii Mola wetu kama alivyosema al-Imam Tahawi. Ahlus Sunna wanaona kwamba kuwatii watawala ni sehemu ya kumtii Allah, na hilo ni jambo la faradhi. Hii ni faida kubwa sana. Sisi kuwa watulivu chini ya watawala wetu, si kwamba tunawaogopa wao, si kwamba tunawapenda mara zote. Mara nyingine wanatuudhi, mara nyingine wanatudhulumu, mara nyingine wanafanya ukandamizaji katika dini yetu. Hatufurahi. Kule kukaa kimya na kuwatii ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuelekeza. Wa ma'lumun anna man imtathala bima amarahu rabbuhu faqad aqama dina, na ni jambo lenye kufahamika kwamba Muislamu ambaye atatekeleza lile ambalo amemwamrisha yeye Mola wake, basi Muislamu huyo amesimamisha dini. Wataqarraba ila ma'budihi subhanahu wa ta'ala, na atakuwa amejikurubisha na jambo jema sana kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Walihadha yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu'. Msikilize Sheikh al-Islam mtazamo wake kuhusu utawala. Si kwamba ni jambo la kisiasa mahdha kama wanavyodhani baadhi ya watu kwamba mambo ya utawala ni siasa tu. Mambo ya utawala ni dini. Siasa ni sehemu ya majukumu ya utawala, kuwasimamia watu na kuwaongoza watu. Lakini kubwa zaidi, mtawala anasimamia dini, anatakiwa asimamie sharia na masalihu ya da'wa ya Kiislamu. Kwa hivyo utawala ni zaidi ya siasa, utawala ni kusimamia dini. Huo ndio mtazamo wa wanawachuoni wetu. Miongoni mwa wanawachuoni hao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nafasi yake inajulikana. Anasema walihadha, baada ya maelezo yake marefu, ruwiya anna sultana dhillu Allah fil ard, na kwa sababu ya hayo yaliyotangulia ya kuelezea kuwatii watawala, imepokelewa kwamba mtawala ni kivuli cha Allah kwenye ardhi, yani anafanya mambo kwa niaba ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuqalu, Ibn Taymiyyah anasema, na pamesemwa 60 sanatan min imamin jair aslahu min lailatin wahidatin bila sultan. Watu kuishi miaka 60, mkakaa miaka 60 mkiwa mnatawaliwa na mtawala dhalim asiyejali maslahi ya watu, asiyejali raia wake, mtawala dhalim. Mkitawaliwa na mtawala dhalim miaka 60, Ibn Taymiyyah anasema aslah, jambo hilo lina maslahi makubwa zaidi min lailatin wahida bila sultan, kuliko kuishi usiku mmoja tu bila mtawala. Waweza ukaona ni maneno ya kawaida, lakini hebu yapime alafu uyatie katika uhalisia hata katika mazingira tunayoishi hivi sasa. Sheikhul Islam asema kuishi miaka 60 tukiwa tunatawaliwa na mtawala dhalim, jambo hilo lina maslahi makubwa kuliko kuishi usiku mmoja bila ya kuwa na mtawala. Wallahi alazim, kwa sababu mtawala biyadihi al-amr, katika mkono wake pana amri. Idha qala fa'al, akisema anafanya, kwa sababu ana salahia za kufanya hivyo. Na ndiyo maana kuna baadhi ya mambo lau kama sio rungu la mtawala watu wasingetii, hata mambo ya kawaida tu. Lau kama si rungu la mtawala watu wasingetii. Angalia nidhamu za barabarani tu, lau kama sio utaratibu walioweka watawala, hapa tembea hivi, hapa punguza, pana traffic light pale, pana askari amesimama pale, wewe usije kwanza, njoo wewe kwanza. Tungeendesha vipi magari barabarani? Hivyo kuna usimamizi na hizo ajali zipo, sikwambii hakuna. Huu mfano mdogo tu, yale masalihi yanayopatikana. Sasa ukitaka kujua uzito wa maneno haya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, zitazame baadhi ya nchi za Kiislamu wallahi, ambazo zimehujumiwa wakaondoshwa watawala wa Kiislamu, baadhi yao wakapinduliwa na kuwekwa vizuizini, wengine wakapinduliwa wakauawa. Tuna mifano hai sana, zile nchi mpaka leo hazijatulia. Na kuna matukio hivyo karibuni tu. Undhur al-Iraq, itazame Iraq alivyokuwa Saddam Hussein mtawala wa Iraq, na mapungufu yake aliyokuwa nayo, lakini alikuwa ndiyo mtawala wa nchi. Kweli pana watu walikuwa wakilalamika kwamba wanakosa haki zao, anakandamiza hawa, anakandamiza wale, lakini itazame Iraq katika wakati wa Saddam Hussein, maslahi yaliyokuwepo kwa watu wa Iraq, na itazame Iraq ilivyo sasa baada ya kuondosha Saddam Hussein, na kipindi kile kilichopita, kipindi cha mpito ambacho hakuna mtawala, ni vita tu. Angalia mabalaa yaliyotokea, intihakul a'rad, heshima zilivunjwa, watu walivunjiana heshima wao kwa wao, na waliingia maadui kutoka nje wakazivunja heshima zao. Lakini halakul amwal wal mumtalakat, asset, mali ziliharibiwa, biashara zikaharibika, viwanda vikaharibiwa, masoko yakaharibiwa, mali na rasilimali, biashara za watu ziliharibika. Lakini safku dima, damu zilipomwagika Iraq, ni mapipa ya damu Sheikh, kwa mamilioni. Lakini tarwi'ul aminin, hofu iliyoingia katika miji ya Iraq, watu wakiishi bila ya amani, kwa sababu nchi ilikosa mtawala. Mwenye nguvu ndiyo mwenye kuchukua, mnyonge hakuna anayemtazama. Acha Iraq, Libya hapo kwa Muammar, kwa Gaddafi hapo Libya, namna walipokuwa wakiishi wa Libya na madhaifu waliokuwa nayo Gaddafi, siko hapa kumtetea, nazungumzia nchi kukosa mtawala, ile neema waliokuwa nayo wa Libya wakati wa Gaddafi. Hivi mnafuatilia habari ya Libya? Imekuwa ni nchi ya omba omba. Watu wamepigana wenyewe kwa wenyewe, wamefikia kiwango hawana riziki ya kula, njaa.
Undhur al-Yaman, undhur al-Yaman, barakallahu fik. Angalia Yaman baada ya kuhujumiwa Ali Abdullah Saleh na mapungufu yake. Itazame Yaman, hasa upande wa Shamali, ni al-qatl wal-qital, na hakuna mwenye kuzuia, wauliwa tu kwa sababu ya kijinga tu, kwa sababu ya kijinga tu, na huna pa kwenda. Na rafiki yangu mmoja Allah yarhamu, nilisoma naye Darul Hadith Bidammaj, yeye alibakia kule Sanaa katika baadhi ya marakis. Tuliletwa habari kauawa kwenye cafeteria, kwenye kefu tu, kaja Houthi na mtoto wake wa bunduki, hakuna serikali. Amwambie nyanyuka hapo, alikuwa kijana wa Kisomali, Allah yarhamu wa tayyaba thara. Amwambia toka hapo tukae sisi. Amwambia toke vipi, sisi tunakunywa chai hapa, toka bwana, sisi ndio wenye nchi, toka. Kapeleka silaha chemba kamua kaka yeye, hakuna kesi, hakuna lolote, utamshtakia nani? Uenda polisi wapi? Watu wamevunja mabenki, wamebeba, vunja masupermarket, beba vitu. Nyinyi hamkuliona hilo? Faudha ya hali ya juu. Shamalul Yaman inasikitisha hali iliyokuwa nayo sasa. As-Somal baladul Islami, huu mji wa karibu Somalia hapa, mji wa Kiislamu. Angalia baada ya kukosekana istikrar ya watawala, fitna iliyotokea na watu walikimbia mji wao kwa dhiki. Watu waliokuwa na mji wao wanaitwa wakimbizi. Hawa wamekwenda huku, hawa wamekwenda Europe, wengine wamekuja huku, wengine wamekwenda Amerika, wengine wamekwenda wapi, Janubi Afrika. Watu wanaokimbia mji wao waliozaliwa wenye kuupenda, mafikiri wanafurahia wale. Tutoe mifano mingapi? Aljazair, Algeria. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni maneno mazito. Sasa wakati mwingine usizungumze Muislamu kwamba afadhali asitawali hata mmoja, tukae wenyewe tu kama zamani. We hatutoweza kuswali hapa kama hivi. Hii hali unatoka nyumbani kwako unakuja kuswali na unarudi, usidhani itakuwa ni jambo jepesi ikiwa hakuna mtawala. Kwa hivyo akasema Sheikh al-Islam, ويقال 60 سنة من إمام جائر أصله من ليلة واحدة بلا سلطان. Kisha nasema watajribatu tubayinu dhalik, na uzoefu unabainisha jambo hilo, wala hakutaka kutoa mifano, jambo liko wazi. Falwajibu, hapa ndio sehemu unayoitaka. Falwajibu ittikhadhu al-imarati dinan wa qurbatan yutaqarrabu biha ila Allah tabaraka wa taala. Wajibu wetu Waislamu inatakiwa tulichukulie jambo la utawala ni jambo la dini na ni ibada hiyo, qurbatan ni jambo la kiibada, watu wanajikurubisha kwa jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna at-taqarruba ilayhi fiha bita'atihi wa ta'ati rasulihi min afdalil qurbat. Yakulu Sheikh al-Islam, kwani hakika kujikurubisha kwa Allah kwa huo utawala, kwa hiyo imara, kwa kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika mambo makubwa kabisa, mambo bora ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema wa innama yafsudu fiha halu akthari nnasi libtighai riyasati wal mal, lakini sio vinginevyo, inafisidika katika mambo ya utawala, mambo ya uongozi, inaharibika hali ya watu wengi kwa sababu wao wanatafuta tu utawala na mali. Wao mtazamo wao ni vyeo, awe bwana mkubwa, atembee na magari ya ving'ora, awe na ulinzi wa kutisha na aibe mali zile za umma alimbikize kwake.
Haya yamekuwa ndio malengo ya watawala wengi, lakini Uislamu ukizungumzia utawala ni zaidi ya hili. Utawala ni dini, utawala ni qurba. Kwa hivyo kuwatii watawala wetu ni kutengeneza sehemu ya dini yetu. Katika manafi, katika faida za kuwatii watawala ni yale maneno mazuri, mimi huyaita maneno matamu yenye viwango, ambayo amewahi kuyazungumza Al-Allama Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye ile barnamiji Fatawa Nurin ala Darb. Maneno yapo kwa sauti katika maeneo mbalimbali katika internet na sehemu zingine na kwenye kaseti, na ni mufarragha hivi sasa. Yaqulu rahimahullahu ta'ala anna ta'ata wali al-amr. Sheikh Ibn Baz anasema hakika kumtii mtawala tatahaqqaqu bisababiha masalihul ibadi wal bilad, yanapatikana kwa sababu hiyo taa ya watawala maslahi ya miji, maslahi ya waja na miji, kuna maslahi makubwa yanapatikana. Akataja kwa mfano min iqamati salah, akipatikana mtawala anayetiiwa na ameshika dola katika maslahi, mtasimamisha swala, wa iqamati alhaji, na mtakwenda kuhiji kwa sababu pana amani. Utatoka nyumbani kwako alfajiri, utakuja msikitini utaswali, hakuna harb kwa sababu mtawala amelisimamia hilo. Mtakwenda haji, kama ni watawala wa Kiislamu wataziongoza haji, wataweka miongozo mbalimbali. Kama mnavyokwenda haji as-Saudia mkapata raha, mkafurahi, ulatul umur wamesimamia lile jambo kwa rungu la utawala. Utapewa maelekezo ya kielimu, kama huelewi utazungumzishwa kwa mtutu na rungu, utaeleweshwa kwa nguvu na utaelewa, kwa sababu yule ni mtawala. Lakini lile jambo lina maslahi kwa kiasi gani kwa umma? Lakini kwenye miji yenu hii kuna watawala, ndio maana mnapata visa kwenye maofisi haya, mnatafuta tikiti zinapatikana. Ah, wewe sasa kuna gani? Ah, mimi Yemen yeye bwana. Ah, wewe Oman yeye, mimi bwana Emirates bwana. Ah, mimi bwana ni Kenya Airways, ndege ya Kenya. Mnasikia raha tu, mnakwenda viwanja vya ndege, mnapokelewa, mizigo yapimwa, mnasafiri, mnarudi, mwaingia masupermarket, mnakunywa majuisi, mnasikia raha, mnatembea wake zenu kwenye maduka, mwaingia masokoni. Akosekane mtawala au jitoeni akili muanze kupambana na mtawala kama haya yatapatikana. Na baadhi ya miji imejaribu, baadhi ya maeneo yamejaribu, na hata hapa kwenu mambo si mazuri katika baadhi ya miji. Twaona huko Nairobi vurugu tu, mambo ya kisiasa yamepelekea watu kuwadhulumu watu. Pana watu maskini wamevamiwa katika maduka yao, maduka yamechomwa, vitu vimeibiwa. Tumeona baadhi ya ndugu zetu Waislamu kulalamika, wameingia dukani kwangu, wamechoma vitu, wameiba mali, magari yamechomwa, vurugu kwa sababu ya mambo yasiyo ya msingi. Na ile ni sehemu tu ya Kenya imefanya jambo lile. Nyinyi huko Lamu, huko Mombasa, angalau kuko shwari. Hebu niambie mfano kama ule, nchi kama hii ilipuke na fujo zile, pana kuswali, pana kuhiji, pana kufanya biashara, pana kusoma dini? Kwa hivyo hivi kwenye akili zenu hali hii tuliyokuwa nayo ni mbaya, lakini hali ile ya vurugu ni nzuri. Yani mathala, hebu sawir ile hali ambayo inaonekana, sikutaji nchi za mbali huko, maana huko mabalaa yake ni makubwa. Wacha nisitaje Yaman, wacha nisitaje Iraq, wacha nisitaje Libya na maeneo mengine, Filistini, Syria, nisitaje huko hali ile ambayo tumeishuhudia na kwenye miaka ya nyuma ilitokea, watu wazima wanajua, watu wengi wakapoteza maisha. Hivi hali ile tunaiona ya vurugu, ile ndiyo bora au hivi tulivyo sasa? Uislamu unayapima hayo masalih. Hii ni mifano. Kwa hivyo wanasema Al-Allama Ibn Baz itapatikana haji, kisha anasema Min iqamati salati wa iqamati alhajj, kisha sema wa tahqiqi wasaili at-taqaddumi wal izdihar fil kaun wa imranihi, yatapatikana maendeleo. Huo utandawazi unaozungumzia, teknoloji imeongezeka, imepanda, mnafurahia leo utandawazi uliopo ni kwa sababu kuna watawala na nyinyi mko chini yao, mmetulia, wakaweza kuyasimamia mambo. Maendeleo yaliyokuwepo leo katika miji ni kwa sababu ya utulivu uliopo. Anaeleza haya Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika faida, anasema wa husuli al-amni lada an-nasi ala a'radihim, kwa kuwatii watawala itapatikana amani kwa watu juu ya heshima zao, wa amwalihim, itapatikana amani kwa watu juu ya mali zao, mali zitahifadhiwa, wa buyutihim, majumba yao yatahifadhiwa. Angalieni miji yenye vita isiyokuwa na msimamo wa utawala, miji ilikuwa iking'aa ikipendeza, watu hawana makazi, majumba yamevunjwa, qanabil ya akhi, alqasr laylan wa nahara, dumirat albuyut walmumtalakat. Watu walikuwa wanaishi katika fahari, mtu alikuwa na imara anaishi yeye na familia yake na biashara, leo anaishi kwenye hema. Kwenye hema ni mkimbizi, anasaidiwa chakula, hana hata mlo wa siku. Muhsinini wanakwenda kuwasaidia vyakula, hawana nguo za kuvaa hata wakati wa baridi. Nyinyi mnatazama sana habari, mnazo television, mnafuatilia idhaa mbalimbali, mna masimu ya smartphone, najua mnafuatilia habari, mambo mengi mnayafahamu watu wanavyoishi baadhi ya ndugu zetu ulimwenguni hivi sasa kwa sababu ya kukosa utawala. Kisha anasema kadhalika inapatikana husulu tawajjuhi likasbi almaaish, jambo kubwa sana, unapatikana muongozo. Maana nchi au mtawala ndiyo mwenye kuweka muongozo wa uchumi, namna ya kujenga uchumi wa nchi au wa serikali. Hii ni mipango ya mtawala. Sasa Sheikh Ibn Baz anasema kwa kumtii mtawala panapatikana muongozo katika mambo ya kuchuma maisha. Anasema fahadha ya'malu fi wadhifatihi, anapatikana mtu anafanya kazi kwenye ana kibarua. Kwa kupitia mtawala watu wanapata vibarua, mnaajiriwa, unaandikwa kazi. Wadhaka ya'malu fi matjarihi, na huyu mwingine anafanya kazi kwenye biashara zake huko. Wadhaka ya'malu fi mazra'atihi, na mwingine anafanya kazi kwenye shamba lake, ni mkulima huko, analima mahindi huko, analima maharage huko, ameweka mifugo yake mwenyewe, ana ng'ombe wake huko na mbuzi wake na ngamia wake, tuli kabisa, anafanya kazi ya ufugaji. Wadhaka fi masna'ihi wa hakadha, na mwingine kwenye kiwanda chake anazalisha bidhaa mbalimbali na maisha yanaenda kwa sababu ya kuwepo mtawala. Hakuna mtawala utafunga hesabu kwamba sasa bwana tufunge hesabu, upeleke hizo zilizopatikana kwenye account. Una time ya kufunga hesabu? Kwanza hiyo hesabu utaipata. Nani anayekuja kununua dukani kwako? Hicho kiwanda chako, hizo mali unazozalisha wazalisha vipi? Vifaru vinapiga huko, ndege zinamwaga mabomu huko, watu ni mchaka mchaka ya rabi nafsi, kila mtu atafuta usalama wa nafsi yake.